Mtazamaji, moja kwa moja dau letu la habari likielekea kule Kisowani Pemba, ambapo zaidi ya kaya 500 kijiji cha Ukunju wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba zimepatiwa msaada wa chakula kwa ushirikiano wa taasisi ya Al Wadood na Diaspora kutoka Oman kwa ajili ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tujiunge na mwanahabari wetu.
Wakipokea msaada huo, wananchi hao wamesema msaada huo utaweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa kutokana na hali walionayo ya kimaisha kwenye vijiji vyao.
Mazingira tulionayo hali duni kwa kweli. Sasa hivi kipindi kirefu jua ni kali, mihogo imekufa mabondeni, majimbi yamekufa mabondeni. Mimi binafsi ndizi zangu karibuni 20 ambazo kwa mwenyewe nina familia watoto 11, na nilitegemea ndizi hizo nitauza kila ndizi kwenye shilingi 15,000 mpaka 20, lakini ndizi zote hizo za mkono wa tembo machana matatu matatu zimeanguka kutokana na jua kali na uwezo wa kutilia maji kila siku hamna. Kwa hiyo mimi nalilia hayo, kuna wengine walilia zaidi ya hayo.
Tena tumefarijika sana na tumefurahi sana katika kipindi hichi.
Hili ambalo limetokezea leo, twawashukuru, watatusaidia kupambana na huu mfungo ambao umetukabili.
Mapema mwenyekiti wa jumuiya hiyo kutoka nchini Oman, Sheikh Abdul Qadir Al-Jahazmi, amepongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar kwa kuziruhusu jumuiya kuweza kusaidia watu wasiojiweza.
Tunashukuru sana, lakini vile vile Mheshimiwa Mwinyi pia alikuja pia Omani, tukawa tuko pamoja, tukajihisi kwamba kweli tunakumbukwa, na sisi tukasema Ramadhani inakuja, tuende nyumbani tuje tukaonane kina mama zetu, dada zetu, na kile tulichojaliwa na sisi tuwape zawadi.
Kwa upande wao, wenyeviti wa jumuiya za diaspora kutoka nchini Oman na Tanzania wamesema utolewaji wa msaada huo kwa watu wasiojiweza ni utekelezaji wa ibada kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuja hapa duniani kwa njia ya kusaidia watu ambao wako chini yetu, tuwasaidie.
Kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia wenzetu ambao wanahitaji. Kuna watoto mayatima, kuna wakina mama ambao wana mahitaji maalumu na wengine wengi wengineo.
Muhammad, ZBC.